Na mtazamaji, huku maafisa wa polisi wakiwa mbioni kumsaka Jackson Chacha, mwanaume anayedaiwa kuwachoma wanawe wawili tarehe 3 mwezi huu eneo la Ziwa la Ng'ombe, kaunti ya Mombasa. Utata kuhusiana na kisa hicho unaendelea kujitokeza, na kwa mujibu wa ripoti ya daktari, watoto hao wanadaiwa kufariki kabla ya kuchomeka, ikidaiwa kwamba huenda walipewa sumu. Ndugu zake Jackson Chacha sasa wamejitokeza wakimtaka mshukiwa huyo kujisalimisha kwa polisi.
Ni katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani maarufu Makadara ambapo uchunguzi wa maiti ulifanywa. Watoto hao wawili walipatikana ndani ya chumba kimoja wakiwa wamechomeka hadi kufariki na moto unaodaiwa kuanzishwa na baba yao. Uchunguzi huo ukikosa kuonyesha chembechembe za moshi mwilini na kwamba walifariki hata kabla ya moto kuwateketeza.
Katika respiratory system zao hawajaweza kuonesha smoke kwa kawaida, na pia tume note kwamba hawakupigwa. We are suspecting that the two children died out of poisoning before they were subjected to burn.
Ingeonyesha kwamba wamechomeka moto ambayo ni ya maana yake, ingekuwa hata wangepatikana waking'ang'ana katika ile hali ya kutaka kujisaidia kwa wamenini, lakini kiasi cha kuwa wao walipatikana wakiwa kwa kitanda, kiasi cha kuwa ni kama walikuwa wameshapewa poison.
Maria, mamake watoto hao, hapo awali alieleza kuwa alipokea simu ya kutamausha kutoka kwa mumewe kabla ya kutekeleza kisa hicho.
Ameniulia watoto wangu wote. Tena akawanyonga, alafu akapiga simu akasema amewanyonga. Alafu ndo akachoma moto.
Ni kisa ambacho kilijitokeza kutokana na mzozo wa kifamilia, majirani na hata familia wakikashifu vikali kisa hicho, na sasa wanalilia haki dhidi ya kovu waliloachiwa.
Mimi nimesikitika sana, nimesikitika sana sana kwa mtu mzima kufanya kitendo kama hicho.
Ningeomba tu haki itendeke na polisi wafanye kazi yake kuhakikisha kuwa wamemkamata. Maana pia mimi sina amani, siwezi jua anaweza rudi na njia gani.
Aidha, uchunguzi zaidi unaendelea kubaini ni nini hasa kilijiri kabla ya moto huo.
Wamechukua some parts of the bodies, the organs, kupeleka kwa government chemist ili kuidentify, ama tunafanya ile toxicology kuidentify the real cause of death.
Maofisa tungependa watusaidie sana ili Jackson Chacha Ikwabe apatikane, ili ndio tujue maybe, manake tujue kama apimo akili yake ilikuwa iko sawa ama ni mtu alifanya kitendo ambacho kama hajui ni nini anafanya. Manake saa hizi hata tuko na uoga katika bibi yake ambaye amemwacha, hata yeye huwa ako na uoga. Inabidi hata sisi kama familia inabidi tunakaa hapo kwa ajili ya kumlinda, manake hatujui next ni nini.
Kufikia sasa, Jackson Chacha anatafutwa na maafisa wa polisi. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.